Ni kama sijawahi kukuona bila hizi glasses, yani kila siku unavaa mawani. Una aibu sana au?
Na macho mazuri nikivua watu wa kike wanapagawa. Kwa hiyo
Kama leo hii Harmonize akikutaka Konde Gang, upo tayari?
mimi ninachokijua siku zote uoga ndio maskini wako.
Wenyewe wanakuambia huu mwaka wa kuforce, yani iwaje tu mtawaita mabosi. Sijui walikuwa wana maana gani, lakini mambo yamekuwa mengi mtaani, alafu chanzo cha mambo yote huyu hapa anaitwa Dayoo, naitwa Mangi.
Sieti kama kawaida.
Kama kawa. Uko poa?
Mimi niko poa.
Hivi ni kama sijawahi kukuona bila hizi glasses, yani kila siku unavaa mawani. Una aibu sana au?
Na macho mazuri nikivua watu wa kike wanapagawa. Kwa hiyo
Dare them. Toa miwani.
utaanza kuchanganya watu bwana.
Tunataka.
Unashangaa na wewe ukaanza kule tusifanye interview tuende tukapumzike.
Ah, no, no, no. Mimi mwenyewe nina macho mazuri, kwa hiyo siwezi kuchanganyikiwa na yako. Hebu nionyeshe macho.
Tuendelee.
Nionyeshe macho.
Ah, kwani ni macho yangu yanajua.
Ah, hii interview haiendi ujue. Kama nionyeshi macho ujue. Hebu nionyeshe macho bro. Onyesha watu.
Mimi macho yangu mazuri jamani, sio? Kwani atagumzo kwenye mitandao.
Ah. Yanakuwa kama yanarembua fulani.
Mazuri yani. Wao ukikaa watu wakiona, jamani yule kaka, kwa hiyo mimi sipendi.
Wacha. Hivi unajiona siku moja bila hizo rasta na nini? Kubadilisha muonekano wa.
Labda nikioa, sababu si Wakristo tukioa lazima tuwe fresh yani kama tunafunga harusi.
So hizi ni style ambayo unaipenda ikae hivi, hautaki zile za kawaida kabisa?
Unajua kila mtu ana muonekano wake. Watu wanaweka kawaida ni wengi, pia wanaweka trend ni wengi. So mimi muonekano wangu nimeamua uwe hivi.
Oh, yeah. So hii ni identity yako, unataka iwe hivyo. Unaenda kama kwa hivyo unakataa, unarudi kama nani unakataa.
Yaani nipo katikati hapo, maana yaani utachanganya changanya vyote hivyo. Lakini mwisho wa siku utachanganya maharage, mboga, juisi, mkate. Lakini mwisho wa siku utakuja kukutana na soda tu ambao ndio utachanganya vyote, lakini utakutana na Dayoo.
Au sio?
Yaani ni Dayoo tu, hata ufanyeje yani.
Dayoo, uko sure huo mfano ni mzuri?
Yaani utachanganya vitu vyote lakini atatokea Dayoo tu.
Dayoo. Okay, napenda sana the way wasanii wanazingatia drip drip, unajua eh? Watu wanataka kuvaa chain, wanataka kuvaa glasses, nywele nzuri. Chain zako hizi zinaendaje bei yake?
Hizi sio za gharama bana.
Shilingi ngapi?
Hapa 60,000 zote mbili.
60,000. Okay. Na hiyo bracelet?
Hizi ndo bei kwa sababu hizi kuja chini yake. Bei sasa siwezi kutaja hata hii pia. Hii ni silver original.
Hebu onyesha.
Kozo.
Onyesha na hizo chain. Hizo bracelet.
Yeah, hizi na chini yake.
Hizo shilingi ngapi?
Siwezi kutaja bei.
Watakukaba.
Sio atanikaba, sio vizuri.
Sio vizuri.
Mtu mwingine anaweza kana mbona anaongelea kitu ambacho labda ni ndoto ya hela yake, alafu mimi nimevaa tu kwa haipendezi. Kwa hiyo maana sio vizuri kuongelea sana vitu vingine.
Hivi wakati uko mtaani haujaingia kabisa huku, yaani unafanya sanaa kukesha mastudio na nini, lakini haujapata nafasi hiyo ambayo unayo sasa hivi. Ulikuwa unahisi usanii ni kitu gani? Yaani kuwa superstar kwenye muziki wa Bongo Flava.
Ni kitu gani nilikuwa?
Ulikuwa unaona superstar kwenye Bongo Flava ni kitu cha namna gani? Yaani ukimwangalia mtu kama Dully Sykes hivi.
Mimi kwa naonaga. Yaani kitu kama nilikuwa nakiona, nilikuwa natamanigi. Nilikuwa pia nikiona wenzangu wanafanikiwa, nilikuwa naona kama mimi na pia nitakuja kufanya hivyo. Kwa nikawa napambana, naomba Mungu. Ikaja ikatokea tu, alafu mimi itokea kama bahati tu. Sio kama ni kitu ambacho nilitumia nguvu sana au nilipambana au nilifanyeje, hapana. Ilitokea tu watu wakawa wanapenda ninachokifanya, wanapenda sauti yangu. Baada ya hapo nikaona mbona kama watu wako serious na mimi, ndo nikaanza kutia nguvu, kupambana, kujitahidi, kujituma. Baada ya hapo kawa fresh.
Unaikumbuka hiyo moment ilikuwaje? Wewe ndo unaanza kuingia mtaani na muziki wako.
Nakumbuka vitu vyote.
Niambie hapo kidogo.
Nilivyoanza mwanzo. Mwanzo nilikuwa nafanya tu kawaida kama nilivyokuambia masiara tu, nilikuwa nafanya for talent. Lakini baada ya kuona kama kuna watu baadhi wawili watatu wanapenda ninachokifanya serious, kuna bidi na mimi nikaanza kutumia nguvu sasa kupambana.
Oh yeah. Okay. Sasa hivi wasanii wengi wana recommend watu kuwa kwenye lebo kwa sababu inawarahisishia kazi zao na nini. Lakini pia tumeona wasanii wengine wanatafuta wasanii kwenye lebo kama Harmonize anatafuta wasanii kwenye lebo, na baadhi ya watu wamekumention wewe kwamba unaweza ukakaa pale kwa Harmonize kwenye lebo yake. Kama leo hii Harmonize akikutaka Konde Gang, upo tayari?
Yeah.
Upo tayari?
Oh, sure.
Yeah. Ni kipi ambacho una lack kwenye mambo yako ya sasa hivi ambayo unaona kabisa hiki bana mimi nikikaa kwenye lebo itakuwa sawa?
Kama unajua ukitazama Harmonize ni msanii mkubwa. Ana nguvu binafsi pia. Wewe ukiwa kama msanii ambao unatamani kufika mbali, ukichanganya nguvu yako na ya kwake, uwekezaji pia, Branding na vitu vingine tofauti tofauti vitakufanya pia unaweza kufika mbali kama una juhudi na unapambana pia.
Okay. Lakini pia kwenye labels kuna matatizo tofauti tofauti. Ye mwenyewe Harmonize amewahi kutana nayo na baadhi ya wasanii wengine. Hii haikupi uoga labda wa kujiunga na lebo au unaona kama acha tu nipambane mwenyewe?
Mimi ninachokijua siku zote uoga ndio umaskini wako. Mimi naamini kwenye kujaribu. So mimi hata nikimwona mtu amepita pale amedumbukia, alafu unaambia pale mbele kuna hela, sitaacha kujaribu kwenda kuichukua ile hela.
Acha ukadumbukie kwa Tomaso kwa kifupi.
Yaani na lazima nifanye hivyo.
Okay. Wengine walivyoona Rayvanny amefanya kazi na wewe lakini pia na lebo ya Next Level Music wakahisi pengine Dayoo tutamsikia kwa Rayvanny. Hakuna mazungumzo ambayo yaliendelea kati yenu?
Najua Rayvanny kitu ambacho amekifanya, amefanya kuonesha Watanzania kwamba yeye pia anaweza kusupport mtu ambaye yuko nje ya lebo yake. Kwa hiyo mimi na appreciate hiyo.
I wish kukaa kwenye lebo yake siku moja.
Ikitokea tunafanya kazi, mimi nataka kufanya kazi na mtu yote.
Sasa kuna zile ili itokee lazima uapproach. Hujawahi kufanya hivyo?
Kiukweli kwa hivyo sijawahi.
Yeah. Okay. Kitu kingine, Mlamu Beat ndo alifanya ile ngoma yako na Rayvanny remix.
Ndio.
Ni yeye.
Hajafanya yeye, sio producer. Maproducer wako wawili kwenye hiyo nyimbo unajua.
Okay. Hapa tulifanya interview na Mlamu na akalalamika kwamba anawadai wewe na Rayvanny pesa kwa sababu wewe ulichukua data bila yeye kumhusisha, ukaenda nayo mkafanya ngoma na Rayvanny. Kuna mazungumzo yote ambayo yamefanyika kati yenu?
Sasa tuko sawa, tunafanya kazi kama kawaida. Na pia kuna ngoma ambazo kubwa ameniproducia yeye. Na ni collab kubwa ambazo natarajia stoki miezi hii. Kwa hiyo tuko sawa.
So ilikuwepo kesi hiyo lakini unakiri?
Nilichokuwa tumekosea sisi ni kumpa taarifa tu, lakini kulikuwa hamna mzozo wowote kwa sababu nyimbo imetoka, tag yake ipo Mlamo on the beat mwanzo mpaka mwisho.
Nimeisikia, nimeisikia.
Hata nyimbo ya Rayvanny pia imetoka. Kwa hiyo yeye alicholalamika yeye ni kutokupewa tu taarifa kwamba bana tumemshikisha Rayvanny round hii.
Lakini tulivyozungumza alisema yeye kwa makadirio yake anataka mumpe kama milioni 50 hivi. Kuna namna hayo mambo mliyasolve kupitia pesa?
Hapana, ni kueleweshana tu. Yeah.
Okay. Anytime soon kuja na show yako mwenyewe. Tumekuona Kenya, ni Kenya if I'm not mistaken.
Kuna Kenya, kuna Moshi.
Yeah, tumekuona ukifanya shows. Show yako ya kuandaa mwenyewe anytime soon?
Najipanga kwa sababu vitu vinataka uwekezaji mkubwa, vinahitaji akili, vinahitaji pia watu wenye elimu kidogo kwenye mambo ya show. Kwa hiyo niko taratibu najiandaa.
Hivi ni nani ambaye anakusupport kwenye kazi zako za muziki?
Ni mimi mwenyewe kwa kweli.
Ni wewe mwenyewe? Hakuna hata brother yule anakuambia wewe mdogo wangu, mkapoe pale. Anakupatia kiasi fulani cha pesa.
Hapana.
Oh, that's good. Hiyo ni spirit ya kweli. Ukituambia huu mwaka wa kuforce tunakuelewa.
Yaani mimi napambanaga ni mwenyewe miaka yangu yote. Ila inatokeaga tu kuna watu ambao naweza kana nafanya nao kazi, si ndio? Labda kwenye digital zangu naweza nikawakopa milioni 1 nikashoot, afu baada ya miezi mitatu hela ikirudi wanachukua hela yao wananipa hela iliyokuwepo. Kwa hiyo ni nafanyaga hivyo, ila si watu wakukwambia bana, nimeisha umeme wapo, unajua zile familia zangu yani.
Ah, that's good. Ah, yeah. Okay. Okay. Mwishoni tumalize, una prefer mwanamke wa namna gani
Mwanamke gani natamani kuwa naye?
kwenye mahusiano ya?
Anayejua dini.
Okay.
Basi.
Ah, sifa nataka yani labda mweusi, awe na shape, awe mrefu, awe mfupi, vitu kama
Yaani mimi awe vyovyote ila awe anayejua dini tu.
hivyo.
Basi.
Are you in a relationship?
Hapana.
Hapana. Unaweza ukasema hayo kwenye kamera kule ukiwa umetoa miwani.
Hapana.
Yaani toa kabisa hivi watu ili ajue kabisa ulimkataa.
Hapana, niko single.
Hauna mahusiano.
Hapana. Muda mrefu sana, yani ni miaka karibia 4.
Ready to mingle? Miaka 4.
Yaani kama yeye anaona kama labda namdanganya hapa, ni miaka 4 sasa.
Mwanamke wako wa mwisho ilikuwaje mkaachana?
Yeye aliolewa. Aliona mimi namcheleweshea muda.
Huyo hapo tunamzungumzia mwanamke wa Moshi au huku?
Huku huku da.
Ah, huku da.
Kipindi ndo naanza kuimba nini. Akaona mimi muuni, ndio maana mimi napenda sana wanawake wa dini. Kwa alivyoona hivyo wazazi wake akaamua waolewe.
Ah, alikuwa mtu wa dini akaona we unaanza tena uhuni.
Yeah. Yeah.
Okay, that's bad.
Sure.
So sasa hivi anakucheck since ashaona kwamba na wewe unajitafuta.
Yeah. Kanicheki nikamblock.
Kwa nini sasa ukaona analeta show?
Sasa mimi wa nini mke wa mtu?
Sasa si alikuwa anajua labda umepotea.
Hamna vitu vya hivyo, maisha yaendi hivyo. Yaani anajua ananicheki kwa sababu anataka ana shida yake fulani.
Sio mwanao. Ah, anataka ombe hela au maarufu kidogo.
Mambo tuendelee.
Ah.
Sasa hiyo haitawezekana sababu yeye ni mke wa mtu na alinitupa kipindi ambacho mimi
Kwa sasa hivi umejipata umtaki bana, akae pembeni.
yaani akae mbali.
Niko na Mtashi Motors, ndugu zangu wanauza magari makali kweli kweli, wanapatikana Akachube Road Makumbusho, lakini pia unaweza ukawacheki Instagram kama mtashi_motors au ukawapigia simu namba 0717711221. Wanaitwa Mtashi Motors, utanishukuru baadaye. Lakini pia Webline Computers, hawa ndugu zangu wanauza laptops nzuri sana, yani wana kompyuta nzuri sana sana, gaming laptop na zingine zote accessories. Make sure unawacheck saa hii Instagram kama Webline Computers, lakini pia wanapatikana Kariakoo. Make sure unakuwa na kompyuta yako makini, unainunua pale Webline Computers.